Kajala Masanja, mama Kijacho, mke mtarajiwa wa Harmonize, ametoa jibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakiwadisi ama wamekuwa wakidisi hii kapo kwa sasa, kwa sababu kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandaoni utapata kufahamu kwamba ile kasi ya mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia hii kapo sasa hivi imepungua kwa namna moja ama nyingine. Siku zote watu huwa wanasema kwamba siku zote chakula kikizidi chumvi ama chai ikizidi sukari huwa sasa inakuwa inaboa. Yaani kuna namna fulani kitu kikizidi huwa kinaboa. Kwa hiyo namna ambavyo wamekuwa wakiishi siku hizi, mapacha si mapacha, wamekuwa wakijiachia sana picha kila siku, mpaka watu wengine wakawa wanasema jamani, tumeshajua kwamba mko pamoja, tumeshajua kuna 1 2 3 kinachoendelea, tushajua wewe ni meneja. Sasa kuna maana gani ya kila siku kila kukicha sisi kutumalizia mabando ya kuposti mavitu yenu mara kwa mara? Yaani tayari ile kasi imeshapungua. Sasa hizo taarifa zimeshamfikia Kajala huko alipo, na amejikuta akitoa jibu konki kwenda kwa wale wote mahaters ambao wanahisi kama wao wanavyoishi maisha yao wanakuwa wanawasumbua. Yes, hata Zari anasemaga kwamba kama unajisikia kwamba hutaki kunitazama ama ni nini, basi wewe ondoka tu kimya kimya, haina hata haja ya kupiga kelele, kwa sababu haujatumwa wewe kunifollow mimi, haujatumwa kuview status zangu, ama haujatumwa kuview Insta story zangu, Snapchat, kudownload video ama kunifuatilia. Kwa vyote vile ukiona kwamba unawiwa kunifuatilia, basi jua kwamba unanipenda. Na hata Lulu huwa anasema hivyo hivyo, kama anakukera, kwa nini unakuja hapa kunifuatilia, kunichungulia? Na unajua kabisa kwa vyovyote vile kila nitakachokifanya, kila nitakachokisema, kila nitakachokiposti nitakukera. Sasa kwa nini unakuja hapa? Kwa hiyo hata yeye Kajala ni mtu ambaye tayari ameshajiweka kwenye hiyo level ama kwenye hiyo range kwamba kama unitaki wewe nenda zako tu, lakini hiyo mimi hainisababishi kwamba eti kunichukia wewe haisababishi kwamba mimi nisiendelee na maisha yangu, nisiendelee kuenjoy ama nisiendelee kuposti kile ambacho najisikia kukiposti, sababu tuna uhuru, kila mmoja ana uhuru wa maisha yake. Hauwezi ukanizuia mimi kutokufanya kitu changu ninachokipenda eti kisa wewe utanisema ama kisa wewe umechoka kuniona ama kisa nini. Who are you by the way? Bando ni langu, simu ni yangu, napiga picha ninavyotaka na posti. Alafu huyu ni boyfriend wangu, mimi kwa nini nisijiachie naye jamani? Na unajua kabisa hustling tulizopitia mpaka hapa. Unajua Kajala na Harmonize wana historia fulani hivi ambapo naamini siku wakija kukasema watu watasema da, hawa kweli kila mmoja ana sababu ya kurudiana na mwenzake. Mimi kwenye ule wimbo tu wa Miss Bantu nilivyosikia mara moja, japo hajaenda deeply kabisa yule Harmonize, lakini kuna vitu ambavyo alivizungumza kwamba yeye na Kajala walikutana muda mrefu kweli kweli, na Kajala alianza kumpenda kitambo kweli kweli, sema tu ndo vile walikuwa tu ni kama washikaji nini nini, mpaka baadaye kuja kuwa sawa, na ndio maana mapenzi yao yamekuwa strong kwa sababu kila mmoja alishaanza kumfeel mwenzie kitambo, unaelewa. Kwa hiyo kitu kinachoendelea sasa hivi wao kusema kuchoka Kajala na Harmonize ni kama haiwaumizi hivi, na kilichofuata ni Kajala kuenda kwenye Insta story yake na kushare hii posti kwa kuandika hivi: hatutegemei kusifiwa na watu wanaotuchukia. Yanasema kwamba hatutegemei kusifiwa na watu wanaotuchukia, kwa sababu anaamini kwamba pengine hata sifa ambazo zinatoka huko watu ambao mmekuwa mkija hapa kucomment bla bla, yani mnafanya hivyo kutokana tu na chuki. Wanajua kabisa asilimia kubwa ya watu huku mtandaoni sisi mnatuchukia. Japo ni kweli walikuwa wanawachukia, na hata Kajala pengine angepoteza mashabiki wengi sana kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya, ama pengine Harmonize. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, unaona watu wengi sana walikuwa wanawafuatilia kwa sababu tayari walishapenda na wakifikiria namna ambavyo Kajala amekuwa na moyo wa tofauti, kuna kitu cha kujifunza, na walikuwa wanapenda namna ambavyo wanaenenda lifestyle yao na kapo yao. Kwa hiyo anakuambia hatutegemei kusifiwa na wewe ambaye unatuchukia. Kama unatuchukia endelea kutuchukia, hatutegemei sifa yoyote kutoka kwako. Kwa wale wote ambao walikuwa wanasema oh, tumewachoka 1 2 3, ni kama tayari chuki ilianza kuwaka juu ya hii kapo. Kwa hiyo wao kama wao wamesema hawategemei kusifiwa na wewe ambaye unawachukia kwa namna moja ama nyingine. Wanategemea kupata sifa ama kufuatiliwa na watu ambao wanawapenda. Na nikirudi nyuma, kitu kama hiki Kajala alishawahi kukishaga kipindi kile anashare zile picha zao za kipindi kile cha pete pete, story nyingi kuhusu pete. Kajala aliweza kuandika love him because the entire world is against us.
Anakwambia mimi nampenda kwa sababu dunia nzima iko kinyume na sisi. Yaani alikuwa anajua kabisa kwamba watu wengi sana wako kinyume na sisi. Sasa mimi kile kitu ambacho kinachukiwa ndio kitu ambacho inanibidi mimi nikipende. Haiwezekani wote tumchukie huyu, je atapendwa na nani? Kwa upande wake anamwambia kwamba mimi wewe nakupenda kwa sababu ulimwengu mzima upo kinyume na sisi. Yaani najua kabisa kuna watu wanatuchukia. Kwa hiyo sisi ambao wanatuchukia, ngoja tuendelee kupendana. Kwa ndo akaja akakirudia hapa akasema kwamba tutegemee kusifiwa na watu wanaotuchukia. Kwa sababu alijua kabisa hata nyie ambao mnatufuatilia kwa sasa hivi mnajifanya mnatupenda ni unafiki tu, ipo siku mtatuacha, ipo siku mtaondoka na kufuatilia wengine. Na ni kweli kuna kipindi hii couple ilikuwa konki sana. Hata ukiwaweka kwenye competition Harmonize na Kajala, Diamond na Zuchu, Nandy na Billnass, lazima hii couple itawekwa namba moja ama kura nyingi zitaenda huko. Lakini sasa hivi watu wengi wamechukia. Mfano juzi hapa kuna posti fulani ama kuna memes fulani niliona wamechukua ile picha ya Harmonize na Kajala walivyokuwa kule mbugani juzi kati, walikuwa Serengeti, walikuwa wamevaa t-shirt wameprinti tembo kama ambavyo anajiita yeye Harmonize kwamba ni tembo. Alafu pale mbugani walikuwa wanaangalia tembo. Watu wakaandika kile kitu wakasema, jamani, Kajala ameenda kutambulishwa ukweni. Na Kajala alikasirishwa na kile kitu automatically kwa sababu aliweza kukishare kwenye Insta story yake kuonyesha kwamba yani amekwazika na amekasirishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Sasa wewe unatuambiaje jamani? Yaani unasemaje kwamba wale tembo ni wakwe zake Harmonize, ni wakwe zake Kajala? Ama kwa kuwa huyu Harmonize anajiita yeye ni tembo, kwa hiyo ina maana ndugu zake watakuwa nao ni matembo. Kwa hiyo ndo wale ni ndugu zake Harmonize, kwa Kajala kwake inakuwa ni wakwe zake. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kiliweza kuandikwa hapo kwamba Kajala alipelekwa ukweni, yani kuwaona wakwe zake ndugu zake ambao ni tembo kule mbugani. Kwa hiyo yeye ni kama hakupenda. Kwa ndo maana naona kabisa kwamba watu sasa hivi tayari mmeshatuchukia kiasi cha kwamba cha kuniambia mimi wakwe zangu ni matembo. Kweli kabisa hatutegemei kusifiwa ama kupata credit yoyote kutoka kwenu nyie. Kwa watu wamesema jamani, siku utakayo kusifiwa wewe ndo siku utakayo kufa ndo siku utakayosifiwa. Huyu aliweza kumwambia Kajala hivyo. Mwingine alimwambia hivi wamechunda, yani bado anaendelea kupigilia misumari pale pale. Yani sasa hivi hawa watu wamechunda, yani hawana ule moto. Siku zote kitu kikianza ndo kinakuwa na moto, unaelewa eh? Na wao wanajitahidi kweli. Kama juzi nimeona ni jana, yes, kulikuwa na posti zao wamezishare wakiwa wanaenda Burundi kule, Harmonize ana show na show zote ni lazima atembee na Kajala kwa sababu ndiye manager, na manager siku zote huwa lazima azunguke na msanii wake. Tumeona kwa Zuchu hawezi kaenda popote bila Doris Mzirai. Tumeona kwa Diamond hawezi kasafiri bila Sallam SK au Babu Tale. Kwa yani iko hivyo. Kwa hiyo wengi sana wanasafiri na manager wao. Sasa yeye ni manager yake ndo mpenzi wake. Kwa hiyo tutakoma hapo. Kwa hiyo ndo hivyo anatuambia wao hawategemei kusifiwa na watu ambao wanawachukia. Wanaelewa kabisa huku sisi ni wanafiki. Yaani hata kama tutasifia lakini ni kwa ile unafiki unafiki hivi. Kwa hiyo hawategemei kabisa kupendwa na sisi. Anyway, achilia comment yako hapo juu ya ujumbe huu hapa wa Kajala kwenda kwa wale mahaters. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kubaki nasi. Ni